Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Wao wanaochukua tozo zetu na kodi zetu, kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Kama zile tozo na zile kodi watatumia ovyo ovyo, ni lwao. Lakini mimi chifu mzee wa upako nimenawa kwa furaha kubwa. Nasema nimetoa tozo mwezi huu, simeona mahela yote nimekatwa, sinunguniki, sisikitiki. Nasema Tanzania maskini walioko vijijini na hata Dar es Salaam wapate huduma muhimu kwa jasho langu, si ndio babu? Nimetoa jasho langu kuwasaidia maskini, na ningetamani sana Watanzania wote wafanye hivyo, na hiyo ndio itawapa hofu wanaotuongoza, wanaochukua jasho letu, hofu ya kutumia zile fedha holela. Lakini tukiingiza marumbano yasiyo na sababu, inaonekana sisi ni kama nchi ya wahuni fulani. Lakini wakiona uaminifu wa mioyo yetu, maandiko yanasema kitabu Mambo ya Nyakati, Daudi mfalme anasema, nimetoa tani na tani ya dhahabu kujenga nchi hii. Daudi anasema nimeweka akiba ya tani kwa tani ya dhahabu na shaba na fedha ili kuijenga Israeli. Pale chini anasema walitoa kwa furaha, walitoa kwa furaha. Maana hii kodi, unapotoa kodi na tozo, Mungu anaguswa. Tazama ambavyo hao wenye serikali yao wanavyotuongoza kwenye mambo ya kulipa kodi. Wanasema madawa, na hakuna anayehusika na afya za watu kwa asilimia kama Mungu. Unaposhiriki kulisha afya za watu, unafanya kazi ya Mungu. Ila lugha tu ndio paga kuzielewa. Unapolipa kodi, ilikuwa mama ajifungue, hamna usafiri, baba imejengwa, anapelekwa mama anaokolewa, mtoto anaokoka. Hiyo ni kazi ya Injili. Umemhubiri Mungu, umehubiri imani yako. Na ndio maana Mungu anamwambia katika Torati, anamwambia Israeli, toeni sadaka, yani toeni kodi kwa moyo wa furaha, moyo wa kupenda na moyo wa hiari. Ukitoa kodi yako kwa furaha, Mungu anaguswa. Na Mungu akiguswa, sisi tunabarikiwa. Ndio. Ndio. Kuna watu wengine hapa tupo hatuna faida. Kuna watu wengine wanaishi, wengine wanadumu, wengine hatuna faida. Mama humtunzi kwa maana kwa moja kwa moja. Ndio. Watoto kama hivi wajukuu zako huwajali. Ukiambiwa kodi tozo unafanya juu chini kukwepa kama jamaa hapa. Hataki, anasema nilipe, nimekupa, hapana mzee wako watanikata. Kalipe kodi, acha ujinga wewe. Kodi ya serikali hatulipi. Tozo hatulipi. Sasa una faida gani? Anasema mti huu muukate maana hauna matunda. Ninatoa rai na hamasa kwa Watanzania wote kwa moyo kabisa, tuitumikie nchi yetu. Katika kila eneo ambalo unaweza kuitumikia nchi yako, tumikia nchi yako. Tusiongee tunaipenda nchi tu kwa kelele za barabarani, tuipende nchi toka moyoni. Lakini zaidi ya yote tuamini viongozi wetu. Viongozi wetu hawa ni hawa watu, ni sisi sisi tu. Hakuna hapa anayetuongoza katoka Somalia, katoka Marekani, katoka wapi. Ni watu wametoka miongoni mwetu. Tumewatuma wakae pale kwa niaba yetu sisi sote, watekeleze mawazo yetu. Ndio maana ya uongozi. Amekaa pale kwa niaba yetu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri wa fedha. Tumesema kaa wewe, tunakupa fedha hii, nchi iende mbele. Anakaa pale analeta mawazo yake mazuri. Jamani, ili nchi iende mbele, mimi kama waziri mkuu, kama waziri wa fedha, kama rais wa nchi, tufanye hivi. Tukifanya hivi, tutapeleka, tuwasaidia maskini ndugu zetu walioko porini. Tuchange cha pamoja. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema mlango wa 5, waliuza mashamba yao na nyumba zao na viwanja vyao. Ile fedha wakaichukua ikawa ya pamoja, ikawa yao wote, wakaiweka kwa maslahi ya wengi. Matendo ya Mitume mlango wa 5, waliuza mashamba yao, wakachukua fedha wakaiweka miguuni pa mitume, ikawa fedha yao wote. Maana hakuna mtu alikuwa muhitaji. Mwenye 100 alitoa 100, mwenye 500 500, wakaita pamoja, asiye na kitu akapata huduma zile muhimu. Nani asiyejua jamii kubwa ya Tanzania ni maskini? Wanahitaji nguvu ya wachache waliobarikiwa, ambao ni pengine wafanyakazi na wafanyabiashara, wanyumbue ile nguvu yao, wawasaidie maskini, ndugu zao maskini. Anasema kitabu cha Torati 15, Mungu anasema, naambia Wayahudi, nitawabariki sana Israeli, mtakuwa matajiri sana, mtakuwa vichwa, mtakuwa mkia, Lakini maskini hawatakwisha katika nchi yetu. Kitabu Torati 15, Mungu anasema nitawabariki sana, mtakuwa na fedha nyingi, lakini maskini hawatakwisha. Wanauliza wale wakuu kina Musa, hasa Mungu, kama maskini hawatakwisha tufanyaje kuhusu maskini? Akasema mtahakikisha ndugu zenu maskini wanashiba, wanakula na kusaza kama ninyi. Mtahakikisha mnatoa michango yenu kuwasaidia maskini ambao watabaki katika Israeli. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Alaykum salam. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene. Tunaelewana? Mtatoa fedha zenu Israeli kwa kuwasaidia maskini watakaobaki. Na Mungu anasema kama maskini hawatatazamwa wakabaki na umaskini wao, wakiumizwa na umaskini wao, Mungu anasema watanungunika wale maskini, na wakinungunika nchi hii haitakuwa salama. Njia pekee ya kuondoa manunguniko ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwapelekea maskini ili wasinungunike. Wakinungunika itakuwa laana kwenu. Nchi hii italaaniwa kwa sababu ya manunguniko ya maskini. Njia pekee ya kufuta manunguniko ya maskini ni kuchukua fedha kwa matajiri kuwasaidia maskini. Kwa njia gani? Kwa njia ya kodi, ushuru, tozo na masadaka. Pelekeni maskini. Na Mungu akaenda mbali zaidi, akasema mkilima mashamba, mkilima mashamba usivune vyote, acha mabaki kwa ajili ya maskini, ili maskini wapate yale makombo kwa matajiri. Ndivyo mtaishi na maskini, na mkifanya hivyo nitabariki nchi yenu, nitabariki nchi yenu. Kwa wanachofanya serikali sasa, wamekaa pale kwa niaba yetu wote na tumewaapisha, wamekula viapo kwa katiba ya nchi. Kama Waislamu wameshika Biblia, Qur'ani, kama Mkristo ameshika Biblia, anaapa atakuwa mtiifu kwa nchi. Tukimpa fedha akaita mchanganuo, akaita sera ambazo hazikinzani na Biblia, kwamba tunachukua fedha hizi tupeleke kwa maskini, tujenge barabara. Kuchukua fedha kwa watu, tozo na kodi, hiyo ndio Torati, ndio Kristo, ndio Torati na manabii, ndio Torati na manabii. Na mimi naamini serikali hii inatoza tozo kwa maslahi makubwa ya nchi yetu, na Mungu aibariki taifa letu. Hawa viongozi wa sasa, machangamoto kama hizi hazijaanza leo, zilikuwepo wakati wa Kambarage, zilikuwepo wakati wa Nkrumah. Hata Yesu aliziacha changamoto za kodi, zilikuwepo kodi, hawataki Wayahudi, hawataki kodi, wanawatenga watoza kodi. Shida ni namna ya kukabili changamoto. Lakini Watanzania wote kabisa kabisa, ninawaombeni mkawe mkikatwa tozo kama mimi. Kwanza mimi niwapigia watu wa benki, hii fedha mmekata ya nini yote? Nilikuwa sijapata message. Sasa MZEE wa Upako tozo, nikasema haleluya, watashindana lakini hawatashinda. Nini? Tozo. Watashindana lakini hawatashinda. Ndio. Ndio. Haya, mimi nimemaliza. Nilikuwa nazungumzia uhusiano kati ya kodi, tozo, Ukristo na Biblia. Uhusiano kati ya kodi, tozo, Ukristo na Biblia. Nje ya hapo basi itakuwa ni maneno ya mtaani ambayo hatuwezi kuyaepuka. Hata ubaya uliumbwa duniani, kwa hiyo tutaepuka. Lakini ukweli ni huo. Sadaka, tozo, kodi ni neno la Mungu aliye hai. Na mifano mengi, lakini kwa leo haya nadhani yatosha. Haya, yule mwenyeji wangu yuko wapi? Ndio.
Shukrani sana mchungaji. Sasa maswali tunakaribisha matatu tu. Kwa hiyo tunatumia utaratibu wa kusimama na kujitambulisha chombo chako.
Au babu unasemaje? Swali tozo.
Tunaomba maswali yalenge kilichoongelewa hapa, sio nje ya hapa. Karibu.
Asante. Naitwa Brighton Masalu kutoka Global 9 TV. Chifu Mwatembe, kwanza tushukuru kwa elimu hii ambayo of course iko kwa maana ya kueleweka. Swali hapa na kinachoumiza watu wengi sana na kwenye hoja kubwa sana ni viwango. Umetupatia mfano mzuri sana kwenye Biblia kwamba mtoto wa Suleimani alipoongeza vile viwango watu ndio hoja ikaanzia hapo. Kwamba mwanzoni hawakuwa na shida na tozo ya baba yake, lakini alipoongeza vile viwango ndio watu wakajitenga, mataifa kama wakuu ulivyosema. Sasa Sasa watu wanajaribu kucompare kwamba tumekuwa kwenye nchi yetu hapa, mambo mengi ambayo yamefanyika. Mfano serikali ya awamu ya tano imefanya mambo ambayo of course yanaonekana kwa wengi, ambayo ni ya kinani, ambayo ni ya kimaendeleo. Lakini hapakuwa na ule mfululizo na mrundikano wa tozo ambazo zimeibuka katika kwa nani na kipindi hiki. Lakini nchi ilienda. Sasa ndio maana nikasema kwamba sasa na swali ni kwamba kama awali nchi ilijengeka na ile maendeleo ilifanyika bila hizi tozo ambazo zimekuja kwa wingi hivi. Sasa inashindikanaje mambo amini kufanyika tena bila tozo hivi, kwamba mbona awamu iliyopita iliweza. Kwa hiyo nikatoa mfano wako kwamba mtoto wa Sulemani alipongeza watu wagawanyika. Ndio maana kwa maana hapa ni kwamba viwango ndo point iko hapa, Chief Mwandembe.
Swali la pili. Sawa.
Naitwa Juma Isihaka kutokea gazeti la Mwananchi. Za Upako, katika maelezo yako ya awali ulisema ya kwamba ulirejea maneno ya Biblia kueleza kwamba matajiri watoe kwa ajili ya masikini, lakini kinacholalamikiwa sasa ni kwamba hata masikini anatozwa kwa kile kidogo alichonacho. Pengine nini kauli yako kwenye hilo? Lakini kingine ni kwamba kinacholalamikiwa sasa ni tozo nyingi katika bidhaa moja, kwa maana bidhaa moja kulimbikiziwa tozo nyingi.
Unarudia swali, unarudia swali, unarudia swali.
Nadhani sawa. Haya, ya mwisho kabisa,
Swali ni moja. Swali ni moja.
I wanted atoe angalau solution. Anadhani serikali iwajibike kufanya nini ili sasa kuondoa haya malalamiko ya.
Sawa.
Asante. Naitwa Deus kutoka Limited TV. Baada ya hii taarifa